Mpendwa mtazamaji wa Mapi African Channel, leo tunakwenda kufanya shughuli hapa ya kubebesha mparachichi na kikonyo cha mparachichi wa aina nyingine, na mparachichi wenyewe ni huu hapa. Huu hapa ndio ambao kipeke chake au kokwa lake limeota sehemu hii. Sasa huu ni wa aina fulani ambayo hatukuwa nayo serious, ni wa kienyeji, si ndio?
Kienyeji. Ndio.
Yaani hatukuchunguza sana, lakini tunataka huu tubebeshe na kikonyo ambacho baada ya miaka miwili mitatu hivi utakwenda kuzaa maparachichi aina ya HASS, na hivi vikonyo hivi vikonyo ni vya HASS.
Ndio.
Kwa hiyo mimi leo sitaongea sana, nitakuwa na mtaalamu hapa ambaye ndo anafanya shughuli hii, mimi nikawa msaidizi tu na msimulizi kwenye channel hii ya Mapi African Channel. Sasa mtaalamu, labda ungetufahamisha jina lako, unaitwa nani na hii kazi ulijifunza vipi?
Jina langu naitwa Retina Kalinda.
Okay.
Hii kazi nimejifunzia kwenye bustani za parachichi na muda wa miaka 3.
Okay. Miaka 3.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hebu tueleze hapa tunakwenda kufanyaje hii kazi.
Kwa hapa saizi naenda kubebesha huu mche wa parachichi.
Hivi vikonyo umevichukua kwa kuangalia nini?
Hivi vikonyo nimezingatia kwa kuangalia macho. Macho yenyewe ndo kama haya hapa.
Macho? Ah, okay. Hivi vidude hivi ndio mnaita macho.
Ndio, ni macho.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo kikiwa hakina macho
Ikiwa hakina macho hakiwezi kuchipua.
hakiwezi kuchipua.
Ndio.
Ah, okay. Na unatumia na kiwembe.
Na kiwembe ndo naanza.
Okay. Okay, basi tuendelee tukimbizane.
Cha kwanza nakata mche wenyewe
Sawa.
natupa. Cha pili naandaa kikonyo.
Sawa.
Nakata
Na inabidi mvua isiwe inanyesha eh?
kikonyo kusiwe na matone.
Matone. Kwa hiyo nizuie hapa hivi kidogo. Basi nyeshe.
Nachonga kikonyo,
Unakichonga kwa namna gani?
unakadiria ncha fulani urefu wa
Okay. Na hicho nasikia inabidi kifiti kabisa pale utakapokichomeka pale.
ndio.
Okay. Kikiwa kimelegalega inakuwa rahisi kupata maambukizi labda magonjwa ya fungus haya na nini, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa mtazamaji hapa mtaalamu wetu anaendelea kuchonga kikonyo. Chonga kikonyo hicho
Inabidi kiwe level moja.
kiwe level moja.
Ndio.
Okay. Kwa maana huko chini kiwe kime.
Kimekaa sawa.
Okay, sawa.
Na huku juu mlingano uwe mmoja.
Ah, na huko juu pia ulikoishia upande mmoja na upande mwingine hivyo hivyo.
Kiwe sawa.
Okay, sawa.
Baada ya hapo nachana mche
Naam. Unachana mche na unauchana. Okay, unachana tu katikati namna hii.
na kiwembe.
Okay.
Nakadiria urefu wa huku wa kikonyo nilichochonga.
Wa kikonyo hiyo sehemu ulichochonga.
Ndio.
Okay. Kwa mwingine kama ana rula anaweza akapima kabisa au atakuwa anapoteza muda.
Unapoteza muda. Baada ya hapo naweka kikonyo.
Haya, okay. Na mtazamaji anaweka kikonyo pale. Anaweka kikonyo. Kikonyo hicho na hicho inabidi kilingane na unene wa huo
Na inatakiwa uishie pale nilipochonga.
pale ulipochonga, na huu unene wa huu mche wa asili uwe unalingana lingana na unene wa kikonyo.
Ndio. Wa kikonyo. Na kikonyo ndio.
Ehe, halafu baada ya hapo nikupatie nini hiki mnaita nini?
Baada ya hapo ni salt tape ile kamba ya kubebeshea.
Solid ya kufungia sasa pale.
Ndio.
Okay.
Naanzia hapa.
Anaanzia chini kabisa pale. Anaanzia chini pale mtazamaji wa Mapi African Channel. Kazi inaendelea. Hivi kuna ambapo kunakuwa na rangi nyingine ya blue sijui ina maana yoyote ile rangi ina maana yoyote?
Rangi ya nini? Ya kamba haina maana yoyote.
Ya hiyo.
Ni vile mtu yule aliyezoea kuitumia ile anaitumia,
Okay. Ah, maana yake naona kuna sehemu zingine unakuta imetumika ya blue, nyingine ya nyeupe kama hiyo unayotumia hapa.
ila asilimia kubwa zinatumika nyeupe.
Aha. Okay. Na hiyo tutaitoa baada ya muda gani? Tutegemee labda.
Hii hapa kamba hii unaweza ukatoa ikichipua, kwa sababu itakavyoonyesha dalili ya kuchipua ni hapa.
Aha. Sawa.
Kuna huko nimalizia hapa.
Okay.
Na mtazamaji, tutakuwa tunakuletea updates kitakachoendelea hapa kila baada ya muda fulani fulani hivi. Takuja tunarekodi, tunaangalia, je, hivi umesema vinini hivi vinaitwa? Unavihitaji?
Macho.
Macho kama macho ya macho yameanza yametokea, naona tayari yanachungulia sasa, bado hayo macho sasa ndio yanakuja kuota.
Macho ya kikonyo. Macho hata mwenyewe tu ukiwepo. Kiashiria cha kwanza kama unachipua.
Una cheki.
Kitu cha kwanza kinachotoka ni hivi hapa.
Ah, vinatokaje?
Vinatoka vyenyewe.
Vinadondoka.
Vinadondoka.
Ah, okay.
Ukiona hivi hapa vidondoki. Hivi hapa vinakauka tu vinabaki. Ule mche hauponi.
Hauponi.
Ndio.
Vikikauka afu vikibaki.
Vinakauka vinabaki huko.
Kwa kama unapona inabidi vidondoke.
Vinaondoka vyenyewe.
Aha.
Sio kwa kulazimishwa, ni vyenyewe. Muda ukifika kinashuka.
Ah, unaweza ukakadiria ni kama muda gani hivi?
Baada ya wiki mbili.
Baada ya wiki mbili hivi.
Zinaonyesha dalili kabisa kwamba vinabaki au vinatoka.
Aha. Okay. Sawa, alafu hapa unafunika na nini?
Baada ya hapa nafunika hiki hapa hiki kuzuia maji yasipite.
Kuzuia maji sasa. Na kamvua haka leo kumeamka kunanyesha tokea asubuhi mpaka saa hizi bwana.
Leo kumeamka kuna hali hiyo.
Okay.
Kwa hiyo tunafunika
Okay.
hivi, nimefunika, lakini kadri hivi siku zinavyozidi kwenda vitashuka vyenyewe.
Vinini vitashuka?
Hivi hapa vitadondoka.
Ya, hivyo vitadondoka. Alafu huu tutautoa lini?
Vinatoka tu vyenyewe. Hii kamba hii. Hii hapa kama
Ah, huu kitu chofunikia hichi.
hiki. Hiki hapa hiki. Vikishatoka hivi hapa.
Naam.
Huu hapa utaonesha majani pia ambayo yatachipua huku juu. Yatakuwa yanaonesha sasa haya macho yatakuwa yanazidi kuchipua, yatakuwa ni majani sasa yeye.
Ah. Yanatoa majani majani hivi. Okay. Sawa. Yakishatoka majani majani ndio tutatoa.
Yakitoka majani, ukiona tu majani yameshatoka. Mimi mazingira yanapita sana, nitakuwa naangalia na mimi pia.
Ah, tutakuwa na cheki cheki.
Kwa hiyo yakitoka haya majani, hiki hapa kinatolewa, usijibane sasa baada ya kuonesha yale majani yake.
Ah. Ah. Lakini sisi wenyewe tukiona majani yametoka toka unaweza kuchomoa tu.
Mimi nitakuwa napita. Napitaga hapo mara nyingi.
Aha.
Ndio maana hata sijapotea.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo
Alafu kitu kingine ambacho tunatakiwa tuzingatie hapa labda?
saizi hamna kitu cha kuzingatia zaidi.
Hamna hata dawa nini nini hapa.
Saizi hamna.
Okay. Aha.
Dawa utakuja kupigwa pale endapo umeshachipua kabisa.
Aha.
Umechanganya.
Okay. Sasa mtaalamu wetu, kwa mtu labda ambaye anataka huduma kama hizi, ambaye anataka miche, anataka nini, atakupata au mnapatikana wapi huduma zenu?
Huduma zetu hivi, mawasiliano pia.
Aha. Na mna miche namna gani na namna gani?
Miche bustani. Kuna apple, kuna plums ambazo ni tunda nyanya, kuna mapintiges, kuna mapera, kuna tunda damu, kuna parachichi pia.
Okay. Aha.
Ndio.
Kwa hiyo yote hayo yanapatikana pale panaitwa wapi? Mbigwa.
Mbigwa.
Mbigwa, Kilolo ukanda wa juu, ukanda wa Dabaga, ni Luganga hii, si ndio?
Ndio.
Luganga ni mto pale kwenye daraja Mbigwa. Wao wanapatikana. Kwa hiyo kama unahitaji miche ya matunda hiyo ambayo amehitaji mtaalamu hapo, au unahitaji huduma kama hizi, utafika maeneo yale utaweza kupatiwa huduma. Mtaalamu, nakushukuru sana, na labda kama una cha kumwambia mtazamaji wa makala hii, una chochote cha kumwambia ambaye anataka kuingia kwenye kilimo, anataka kuanza kulima matunda na nini, yanalipa kwanza
Yanalipa.
kweli?
Yanalipa, ni wewe tu namna ya utunzaji.
Aha.
Karibu yapo yanapatikana.
Haya, asante sana na kila la heri bwana, nakushukuru sana.
Haya, asante, nashukuru pia.
Wacha ile miwili umeniwekea kule, basi ngoja naenda kuishughulikia sasa hivi.
Ile miwili nimeweka kule. Sawa.
Haya, asante sana.